Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Mama Mchungaji Andrew Ngai na kukaribisha karibu sana kwenye chaneli yetu ya KYF na Jamii. Siku hii ya leo tumepata neema ya kujifunza kipindi kizuri sana kinachokuhusu kijana ambaye umefika umri unaoweza kukupelekea kuwa na mahusiano ya kuingia kwenye uchumba hata ndoa. Siku ya leo tunaona urafiki. Urafiki tutakaozungumzia leo ni urafiki unaokufungua macho yako ili ukapate kumpata mwenza wa maisha. Somo hili ni adimu, halifundishwi sana kanisani, kwa maana makanisani tunaamini kwamba kama ni mchumba unampata kwa njia ya kwenda kumwambia mchungaji. Mchungaji yeye ndo atakayesema na yule mchumba wako kumwambia jinsi ulivyopata mafunuo kwake, na mahusiano yanakuwa yameanzia hapo. Lakini kuna uhusiano mzuri sana ambao wewe kijana kwanza unatakiwa uweje ili uweze kupata macho ya kuchagua anayefaa kuwa mwenza wako wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo leo somo letu litahusu urafiki unaopelekea kuingia kwenye mahusiano. Haleluya. Unaweza ukajiuliza kwa nini urafiki? Tunaposema urafiki unaokupelekea kwenye mahusiano ni kwamba lazima umuombe Mungu, Mungu apate kukufungua macho yako na macho yako ili uweze kujua ni sifa gani zinazofaa kumpata mwenza wangu. Tunaposema unamuomba Mungu, mara nyingi tumezoea kwamba muombe Mungu atakuonyesha, lakini anaweza akakuonyesha usiweze kupata macho ya kujua kama huyu sasa ndiye, au usiweze kutambua kwamba tayari Mungu amesema au tayari Mungu ameruhusu, ukajua kwamba labda atashuka kwenye mti aje awe mwenza wako kama ilivyokuwa kwa Adam, kwa sababu alipata usingizi na ule usingizi alivyokuja kushtuka alijikuta kuna mtu pembeni, tayari ameshachomolewa mifupa, tayari ameshachomolewa nyama. Akaona kwamba oh, huyu ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu. Sasa kwa nyakati hizi, hiyo ilikuwa ni kipindi kile cha neema ambacho Adam na Eva walikipata. Lakini kwa nyakati za sasa au kwa maisha tulionao ya mwili na nyama, lazima uishi maisha fulani yatakayokupelekea kupata mtu fulani. Mtu hawezi kuja hivi hivi, Mungu si dhalimu. Jinsi ulivyo ndivyo utakavyopata, kwa maana amesema atatupa wa kufanana na sisi. Sasa ili wewe uweze kupata mtu aliye sahihi, lazima kwanza wewe uwe sahihi. Hapa nimeandika kwamba urafiki mwema huanzia katika roho, kwa kumwomba Mungu akupe ishara za yule atakayekufaa kuwa mwenza au rafiki yako. Urafiki mwema huanzia katika roho. Roho kujipeleleza, kujitafuta na kujitambua kwamba mimi ni nani. Ukishajitambua ndipo unaweza kupata mtu ambaye ana sifa za kufanana na wewe. Unaweza ukawa unamtafuta mtu mwenye sifa za kufanana na wewe, lakini usiweze kumpata kwa sababu hata wewe mwenyewe haujijui, haujajitafuta, haujajitambua kwamba wewe ni nani na anayekufaa ni mtu wa namna gani. Haleluya. Tusome hapo Mwanzo 24, Mwanzo 24 mstari wa 14, tuone kisa kimoja hapa. Neno linasema, basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitamnywesha ngamia zako pia. Basi huyu nawe ndiye aliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kuwa huyo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye aliagizwa na Ibrahim. Baada ya Ibrahim kuona kwamba amefika kwenye umri fulani na akaona kijana wake Isaka yu mpweke na tayari ameshafika kwenye hatua ya kuingia kwenye mahusiano, alimwambia mtumishi wake aende mahali Akamtafutie mke, binti atakayefaa kuwa mwenza wa mwanaye. Tunaona hapa sifa aliyoitamka. Alitamka sifa ya ajabu sana. Huyu ni mtumishi aliyekuwa anaenda kumtafuta binti atakayefaa kuwa mke wa mfalme wake au mke wa kiongozi wake. Anasema hivi, basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, ninywe, naye akasema unywe, nami nitamnywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye aliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hiyo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Huyu ni Isaka alipata bahati ya baba yake kushughulikia mchakato wa kumpata mwenza wake. Lakini si wote wana bahati hiyo. Na kwa nyakati za sasa hivi vijana wengi wanataka wachague wao wenyewe. Achague mtu anayemuona ni sahihi. Lakini basi ili uweze kumpata mtu aliye sahihi, lazima uwe na vigezo. Vile vigezo mueleze Mungu. Utakapomweleza Mungu, Roho Mtakatifu atakuongoza. Ni mwenza gani ambaye macho yako yatafunguka kwake ili ukapate kumuona na kufahamu kwamba huyu ndiye ambaye Mungu amekusudia awe chaguo langu. Pasipo kuongozwa na miemko, pasipo kuongozwa na hisia, pasipo kuongozwa na macho ya nyama. Kwa maana macho ya nyama udanganya. Yule unayemuona kwamba anafaa, ndiyo mwisho wa siku ndoa inakuja kuwa ngumu na kuja kuona kwamba ndoa zinakuwa hazidumu, ni kwa sababu hatukuanza rohoni. Na ndio maana akasema kwamba urafiki ulio mzuri huanzia rohoni. Huyu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anaongea ndani ya roho, akitoa vigezo anavyovihitaji, na sasa anaenda mahali pale asipopajua, anaenda kukutana na mtu asiyemfahamu. Lakini kitu alichokibezi cha kwanza ilikuwa ni kwamba apate mtu mwenye sifa alizozitamka mbele za Bwana ili akapate kuziona kwa macho. Haleluya! Watu hawa walidumu katika urafiki katika roho. Hapa tunaweza kuona urafiki mwingine. Hapa tumeona urafiki wa Isaka jinsi alivyompata mkewe na mtumishi jinsi vigezo alivyoviweka. Lakini hapa tuone pia urafiki ambao ulikuwa una Mungu ndani yake, au ndio ulikuwa ni urafiki wa kwanza katika kuumbwa kwa dunia hii. Urafiki huu ulikuwa ni wa Adam na Eva. Mungu alipoumba, alimuumba mtu mke na mtu mume kwa siku hii moja, aliwaumba pamoja. Na hao watu walikuwa wako kwenye urafiki katika roho mpaka walivyoumbwa kufinyangwa, wakaingia katika mwili. Walivyoingia katika mwili walidumu, lakini hawakuwa na mahusiano ya kusogeleana, hawakuwa na mahusiano ya kubadilishana, hawakuwa na mahusiano ya kusema kwamba tunaanza kuhudumiana. Hapana, haikuwa hivyo, bali urafiki wao ulikuwa katika roho. Walikuwa wameunganishwa katika roho, lakini katika mwili, mpaka Mungu yeye mwenyewe mfinyanzi alipofinyanga, akaumba, akamsogeza karibu, akatoa kwenye ubavu wake, akamtengeneza mwanamke. Adamu anatoka usingizini, anakuja kuona kwamba kweli Mungu amenipa mke. Watu hawa walidumu katika urafiki katika roho mpaka alipoingia Mungu katika mwili na kuwagusanisha. Lakini nyakati hizi mambo yamekuwa ni tofauti, na kweli yamekuwa ni tofauti kwa sababu ukiingia kwenye mitandao, sisi tunaowahudumia watu mbalimbali, unaona mabinti wanalia, wamelizwa sana na vijana wa kiume, na lakini na vijana wa kiume nao wanalia, wamelizwa na mabinti. Ni kwa sababu gani? Wameanza kuingia kwenye majukumu ya kuwa wanandoa kabla ya wakati. Hawakuanza katika roho. Ndio maana mambo yamefika katika mwili yamekuwa ni magumu kwa sababu hawakuanza rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati hizi si kitu cha ajabu kukutana na rafiki mpaka anafikia kuwa mke kwenye mtandao. Na sasa mambo yamebadilika zaidi. Unaweza watu wakaonana kwenye usafiri wa jamii, wa kijamii.
Usafiri mfano kama daladala, au mnasafiri labda mnaenda mikoani, au labda mko kwenye mitandao, unakuta watu mpaka wanapanga miadi ya kukutana kimwili, lakini kupitia mtandao, watu wasiofahamiana, watu wasiojuana. Na hayo yanakuja kuleta maumivu, wanakuja kufika mpaka kupeleka taarifa makanisani, tayari wameshakuwa mke na mme. Wachungaji makuhani wa Bwana wanaenda kufanya tu ile kuhararisha, lakini hawa watu tayari wameshakuwa mke na mume. Tena wengine wamefika mpaka kwenye hatua ya kutoa hata mimba, wengine wamefika kwenye hatua hata ya kubebeshana ujauzito, ndo anaona kuna sababu sasa ya kuwa kwenda makanisani. Wengine wamefika mpaka hatua wameanza kupeana zawadi na kila kitu, lakini ni kwa sababu walianza katika mwili, ndio maana wanahangaika na vitu vya mwili. Lakini kama wangekuwa wanahangaika katika roho, basi wangeweza kusema na Mungu. Mungu angeweza kuwaonyesha kitu cha kufanya, angewapa maarifa, angeweza kujiunganisha nao. Na tabia nyingi zimekuja kuonekana na kuzuka, kujua kwamba huyu mtu kumbe si sahihi baada ya kumchunguza, lakini kwa sababu umekwisha kuungana naye katika mwili, tayari umekwisha kushirikiana naye na vitu mbalimbali vinakupelekea wewe kuwa na maumivu makali. Maumivu makali ambayo yanapelekea hata kuona kwamba mahusiano ni mabaya, ukaanza kuchukia mahusiano hata kabla ya ndoa yenyewe kufikia. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya kuwahi kabla ya wakati, ukaanza kufanya mambo ambayo si wakati wake. Tusome neno katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16, na unatuambia kwamba je, hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Ukianzia mstari wa 15 anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya samahani, basi vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Sisi tunaamini kwamba na tunajua kwamba, na ndivyo ilivyo, sio kuamini tu, kwamba miili yetu sisi ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Miili yetu sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Miili yetu sisi, unapojinajisi kwa kuingia kwenye mahusiano ya kuungana katika mwili, mkafanya tendo la ndoa, inasababisha kuondoa Kristo ndani mwetu. Na ndio maana mstari wa 15 anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Kwa miili yetu hii lazima tuiheshimu. Miili yetu hii lazima tujue kwamba tumepewa dhamana tu. Hii roho iliyopo ndani mwetu muda wote Mungu anaweza akaichukua na ikawa si kitu. Kwa tunatakiwa kuitunza. Ili tuitunze, lazima hata mahusiano yanayokupelekea kupata mwenza wako wa maisha uwe makini sana. Usikubali kujiungamanisha na mtu ambaye hauna nia naye ya ndani, hauna makusudi naye ya kufika mahali, hauna makusudi ya kusema kwamba huyu atakuja kuwa mke wangu, huyu atakuja kuwa mume wangu, huyu atakuja kuwa mzazi mwenzangu, huyu atakuja kuwa mtu ambaye tutaungana kutengeneza familia ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo miili yenu muitunze. Usije ukasema kwamba huyu nipo naye nina buzibuzi tu, lakini nitakuja nitakapofika wakati wa kuoa au wakati wa kuolewa nitakuja kutafuta mtu aliye mzuri au mtu aliye sahihi kwa ajili ya kunifaa. Mungu si dhalimu. Kama umeanza mwili wako kuharibu kwa kufanya uzinzi, mwili wako kuharibu kwa kufanya uasherati, ujue kwamba ndoa yako haitatulia. Ndoa yako haitakuwa na amani. Hautampata mtu aliye sahihi kwa sababu haukuanza katika usahihi, kwa sababu umejiungamanisha na roho ya ukahaba na wewe ukakubali kutumika kama kahaba. Kamwe hautapata mtu ambaye Mungu amemtunza kwa ajili ya makusudi yake, kwa ajili ya kumpa ndoa iliyo njema, akaja kukabidhi wewe ukamuumiza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho chanzo kikubwa sana kinachosababisha ndoa zinaonekana kama ni ngumu, ndoa zinaonekana kama zina mitihani mikubwa, ni kwa sababu tumeanza vibaya mahusiano yetu. Mungu akubariki sana kijana ambaye wewe umepata neema ya kusikiliza masomo haya, ambaye wewe utafuatilia somo hili, litakusaidia sana kujitunza katika kipindi chako cha ukijana. Inawezekana ukawa ni kijana muongelea hapa ni kuanzia ule umri wa kubalehe, ule umri wa kuanza kupata mabadiliko ya mwili, viungo vyako vya uzazi vimeanza kubadilika, maana yake umeanza kuwa na hisia ya kuwa na mwenza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni madhara gani yanayoweza kukupata katika kipindi hiki kama utakubali kujiungamanisha na mtu ambaye si sahihi, au ukakubali kuingia kwenye mahusiano ya ndoa kabla ya wakati? Utapata madhara gani? Dhara la kwanza utakaolipata, usipotii ukaanza urafiki au kuingia kwenye ndoa pasipo Bwana, yapo mabaya yatakayokupata. Mabaya yatakayokupata tujifunze kwenye kitabu cha Yoshua. Yoshua 23 mstari wa 12b. Yoshua 23 mstari wa 13. Neno linasema, jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu atawafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mjeredi mbavuni mwenu na miiba machoni mwenu, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi hii njema ambayo Bwana Mungu wenu amewapa nyinyi. Nchi njema hapa naweza nikachukulia mfano ni wa ndoa. Nchi njema, mji mwema ambao nauzungumzia hapa, nasema ni mji wa ndoa. Utaona wengine wakifurahia ndoa zao, utaona wengine wakifurahia mahusiano yao, utaona wengine wakiwa na ndoa iliyo imara, lakini ndoa yako inayumba sana, ina misukosuko mingi, inapigwa na mawimbi ya hapa na hapa. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe umefungua mlango wa kufanya mambo yasiyompendeza Mungu kabla ya wakati wake. Mstari wa 12 anasema, lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote ya kushikamana na mabaki ya mataifa, yaani mataifa haya yaliyobaki kati yenu, na kuoana nao na kuingia kwao na nao kuingia kwenu, jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hatawafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mijeredi mbavuni mwenu na miiba machoni mwenu, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi hii Bwana ambayo Bwana Mungu wenu amewapa nyinyi. Nchi hii ni nzuri, ni nchi ya Kanani, nchi ya ahadi ambayo Mungu amekusudia kuwapa wana wa Israeli, lakini amewapa masharti, akawaambia kwamba msije mkaoana nao na kuingia kwao nao kuingia kwenu. Msije mkaoana na watu wa mataifa wasiomwamini Mungu, wasiomjua Mungu, watu wenye tabia za ukahaba, watu wenye tabia zisizompendeza Mungu. Msijiungamanishe nao, kama tulivyosoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 kwamba ajiunganishaye na kahaba amekwisha kuwa kahaba. Je, amjui kwamba nyinyi amjui kwamba wawili watakuwa mwili mmoja? Hivyo basi, mwana wa Mungu lazima ujiepushe sana. Linda sana ubikira wako, linda sana ujana wako. Unaweza ukasema kwamba mimi ni kijana wa kiume, nitatunzaje ubikira? Utakapoacha tabia hii, tabia ya kuamsha tamaa ya mwili kabla ya wakati wake, tabia ya kujiunganisha kwa mambo yasiyokupendeza. Mambo yasiyompendeza Mungu ni kama mambo gani? Mambo yanayopelekea ukaanza kupata hisia ya kuwa yatakayokupelekea kuanza kuwa na mahusiano yanayokupelekea kuingia kwenye mambo ya uasherati na mambo ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu, kijana wa thamani, kijana mwenye makusudi ya kumtumikia Mungu, lakini kumpata mwenza aliye sahihi, mwenza atakaye kufaa katika maisha yako ya ndoa. Kitu kingine ambacho ni madhara ni kutaka kukimbilia mambo kabla ya wakati. Mfano, tunamwona mtoto wa mtumishi wa Mungu Yakobo aliitwa Dina. Yeye alitoka akiwa ni binti, akaenda kwenye familia, akaenda kuangalia watu wa mjini huwa wanafanya nini, kuangalia mambo ya dunia hii ambao naweza kuingia ukasema kwamba wanasemaga kwamba sijui ukitembea na mwanamke sijui unafanyaje, au ili kudhibiti hisia zako upige punyeto, au haiwezi ukauziwa mbuzi kwenye gunia, ukaamua kwamba kwenda kujaribu kabla ya wakati, kushiriki kimwili kabla ya wakati wa ndoa. Mambo yatakayokupata ni kama alivyompata Dina kwa kitendo tu cha yeye kutoka nyumbani akaenda kuangalia wanafanya nini. Yaliwakuta mambo makubwa sana ambayo yalisababisha hata familia kuingia kwenye mgogoro, migogoro ya familia na familia, kwa sababu ya uamuzi wa mtu mmoja tu ambaye alikuwa ni Dina mwana wa Yakobo, binti Yakobo, ambaye alienda kuangalia mambo ya nyumbani, mambo ya mjini, yakapelekea kupata mambo mabaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tunaweza tukajifunza, unawezaje kujidhibiti hisia zako? Unawezaje kudhibiti mwili wako usiweze kukupelekesha? Tuone mfano wa mtumishi wa Mungu Yakobo. Huyu mtumishi yeye alienda ujombani. Kilichomtoa kule nyumbani kwao ilikuwa ni baina yake yeye na ndugu yake ambaye alikuwa akiitwa Esau, ambao walikuwa hawana maelewano mazuri baada ya kuwa na mtafaruko wa kifamilia. Kikampeleka akaenda kwa mjomba wake ambaye aliitwa Labani. Lakini baada ya kufika pale alimuona binti aliyempenda aliyeitwa Raheli. Lakini tunaona katika mahusiano haya au katika hisia ya huyu kijana hakuweza kufungua moyo wake na kuanza kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, bali alikubali yale masharti aliyopewa na mjomba wake, au kwa namna nyingine tunaweza kumuita baba yake mkwe, ambayo yalimpelekea kabla ya kumgusa mwanamke alitumika kwa miaka 7. Wewe kijana umedumu kwenye mahusiano kwa muda gani? Umempata binti kwa siku hiyo hiyo, umeongea naye, mmeshapeana tayari namba ya simu, tayari mmeshaanza kuelekezana mpaka nyumbani mnapoishi. Mwezi haujaisha au miezi 6 haijaisha, tayari mmeshaingia kwenye mambo ya kufuliana nguo, mambo ya kupikiana vyakula, mambo ya kutembeleana, mambo ya kulala kwenye nyumba ya mwingine. Wewe ni binti kweli ambaye unamjua Mungu? Je, wewe ni kijana ambaye unamjua Mungu? Je, unatambua thamani ambayo Mungu ameiweka kwenye ndoa? Je, unajua kwamba unapanda mbegu iliyo mbaya ambayo kama wewe huwezi kuvumilia miezi 6, hauwezi kwa miezi 6 tayari umeshatembea naye, kwa miezi 3 tayari umeshatembea naye. Je, utaweza kuvumilia pale kutakapokuwa kumetokea tatizo la kifamilia au tatizo la mwenzako akapata matatizo fulani fulani, labda ni ujauzito au labda amepata ajali au labda amepata ugonjwa uliopelekea kuto kufanya kazi vizuri? Je, wewe utaweza kumvumilia mpaka atakapopata afya? Lazima uwe na maswali ya kujiuliza. Huyu ukisoma katika Mwanzo 29, Mwanzo sura ya 29 mstari wa 18 mpaka 20, tunaona kwamba Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Yeye mwenyewe anaona thamani ya yule binti ni kutumika kwa miaka 7 ili aweze kumpata binti yake. Alikuwa akiongea na baba mkwe, wala si binti yake mwenyewe, alikuwa akiongea na baba yake mkwe. Lakini mstari wa 19 unasema, lakini Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli, ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Mstari wa 21 unatuonyesha kwamba aliomba ruhusa.
Kuingia kwake. Kama unavyo mahusiano yako unakaa kwa muda ukiangalia kama kweli anaweza kufaa kuwa mume wangu, kama kweli anafaa kuwa mke wangu. Lakini baada ya kuona kwamba anafaa, sasa ndipo unakuja kwenda kwa baba yako wa kiroho, kwenda kumwambia mzazi wako wa kiroho yale ambayo yako ndani ya moyo wako na moyo wako, ili ukapate kibali. Tunaona hapa alipata kibali. Mstari wa 22 anasema, lakini Laban akakusanya watu wote mahali pale akafanya karamu. Kama tunavyoweza kukufanyia kitchen party binti, tukakufanyia send off, tukakuaga kwa uzuri, wazazi wako wakakuaga vizuri, ndipo unaenda kuanza maisha ya ndoa rasmi, ambapo umeanza rasmi maisha ya ndoa pasipo kukimbizana. Mabinti sasa hivi wamekuwa ni waanga wakubwa sana wa mambo ya mahusiano. Unakuta mimi na yeye tumeshafanya vitu vingi, tumeshafanya mambo makubwa sana, siwezi kumwacha. Mtu anafikia hata kunywa sumu. Hivi nikuulize kijana, kama kweli wewe umeutunza ubinti wako, umeutunza ujana wako, ukadumu katika kumpenda Mungu, hata atakapogairi akasema kwamba mimi siwezi kuolewa na wewe au mimi siwezi kukuoa wewe, maumivu gani yatakayokupata? Lakini unajua tayari umeshawekeza pale, umeshaanza kulipiana mama pango ya nyumba, umeshaanza kuhudumiana, kulishana, kuvishana, kupeana mazawadi, tena vitu vikubwa, wengine mpaka kulipiana kodi za nyumba, wengine mpaka kununua viwanja, kujenga nyumba, lakini mahusiano yasiyokuwa rasmi. Hivyo ndivyo vyanzo vya kuleta maumivu kwenye familia, lakini pia kuleta maumivu baina yenu na kuchukia mahusiano. Kumbe Mungu aliyaweka kwa makusudi iliyo njema kwa ajili ya kufurahia maisha ya hapa duniani. Ukisoma sura ya 29 mstari wa 30 utakuja kuona kwamba yule aliyemkusudia Yakobo sio aliyempata. Akaja kupata mwingine, hakumjua kabisa, akaja kupata mwingine, lakini akaona atumike miaka mingine tena 7 ili ampate yule ambaye moyo wake unampenda. Kwa kumbe unatakiwa kama wewe kijana uwe na muda wa kukaa kutulia. Hauwezi ukamjua mtu kwa undani zaidi kwa miezi tu. Mahusiano ni ya miezi miwili, mahusiano ni ya mwezi mmoja, mahusiano ni ya wiki. Tayari mmeshaanza kutambulishana hata kwa wazazi. Umejiridhishaje? Utatambulisha wangapi kwa wazazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine cha kutambua ni kwamba, je, wakati huu unafaa kuanza mahusiano katika urafiki? Tumeanza na namba 1 kwamba urafiki mwema unaanza katika roho kwa kumuomba Mungu. Sasa tunaanza kuingia ni practical. Je, huu ni wakati sahihi wa kumpata mwenza au huu ni wakati sahihi wa kuanza mahusiano? Hapo sasa tunatoka kwenye urafiki tunaingia kwenye mahusiano, lakini tunaenda vile vile kwa protocol ile ile ya kuanzia rohoni kwamba je, huu ni wakati sahihi wa kuanza mahusiano? Katika kuanza mahusiano au kujua kama ni wakati sahihi wa kuanza mahusiano, umri wako ni miaka mingapi? Kijana mzuri ambao Mungu amekupenda na nakuamini na nasema kwamba nawapenda sana vijana kwa sababu wanayo nguvu. Je, umri wako unastahili kuwa kupata mwenza? Binti, umri mzuri wa kuingia kwenye mahusiano kuanzia miaka 20. Sasa kama wewe una miaka 15 na miaka 17, si wakati wako sahihi wa kuingia kwenye mahusiano. Lakini mvulana angalau miaka 25 unaweza ukabeba ubaba, ukabeba majukumu ya kwamba wewe utaweza kuwa mwanaume ambaye unaweza ukasimamia mambo ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine cha kujiuliza, umejijengaje? Umejijengaje kuingia katika mahusiano? Nikisema kujijenga, kuna namna mbili. Namna ya kwanza, unajua nini kuhusu mahusiano? Maarifa ya mahusiano. Unajua nini kuhusu mahusiano? Lakini kitu kingine, umepata mafunzo sahihi ya kuhusu mahusiano?
Lakini pia kitu kingine ambacho cha kujiuliza au ambacho cha kujijenga, umejijengaje maisha yako ambayo yakuja kumpokea partner ambaye atakuja kuwa mwenza wako wa maisha? Umejijengaje? Umeanza majukumu ya kujitegemea kijana, au bado unamtegemea mama na baba? Unategemea ugali wa baba, unategemea jasho la baba ndilo linalokutunza wewe. Hela yako ni kununua vocha, kujiunga bando na kuanza kuonga. Ni maswali ya msingi sana ya kujiuliza. Kimaarifa, tafuta mafunzo yanayohusu mahusiano. Unaweza ukajitunzaje kimahusiano? Unaweza ukaishije maisha yanayompendeza Mungu? Lakini pia ili kiroho chako kisije kayumba kikakaa nyuma ukaja ukarudi nyuma. Kwa maana si kusema kwamba utakapoingia kwenye ndoa ndo mambo ya dunia basi umeyateka yote. Yapo majukumu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima kazi ya Mungu iendelee. Lakini ujue kwamba wewe ni baba, lazima uitunze familia, lazima familia yako iwe imara, lazima mke wako awe imara, lazima mke wako afurahie ndoa yenu. Lazima na wewe mwanamke ujue kwamba je, umefika wakati sahihi ambao una maarifa ya mahusiano, unajua jinsi ya kumtunza mme, unajua nini kitakachoenda kutokea huko kwenye ndoa yako. Je, unajua kwamba viungo vyako vimeshakuwa tayari kwa ajili ya kuitwa mama? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jua kwamba unapoingia kwenye ndoa au unapoingia kwenye mahusiano, kitu kinachokusudiwa japokuwa ni mapenzi ya Mungu, lazima ujiandae kisaikolojia kwamba wewe lazima uwe baba, lazima uwe mama. Sio kusema kwamba mahusiano yanaishia kuitwa baby, kuitwa honey, kuitwa my chocolate, majina mazuri mazuri tu yakaishia hapo. Ndoa ni majukumu. Ndoa ni taasisi ambayo ina utumishi ndani yake. Lazima upate mafunzo yaliyo sahihi kwa ajili ya kujitunza kwenye mahusiano, ukijiandaa kuwa mama bora, ukijiandaa kuwa baba bora, lakini kujiandaa kuwa mke bora, kujiandaa kuwa mume bora wa mtarajiwa.